Najua kwamba we ni mfuatiliaji mmoja mzuri sana wa masuala ya mitandao na kujifunza pia na kuona vitu ambavyo vinaendelea. Hapa karibuni na siku si nyingi sana, kuna mtu maarufu sana amesikika ameongeza mke wa nne.
Alhamdulillah, wanne tena. Kila wakati malaika wanamzungukia kwa jambo hilo alilofanya. Ikiwa sasa mtu katokea leo kasema mimi namiliki, apongezwe.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, niko naendelea na mazungumzo na Ahmed Kannauma. Amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na vitu mbalimbali ambavyo watu hivi sasa wanaonekana kuvishadadia na ni vitu ambavyo si salama sana hasa katika mahusiano na Mungu. Na vile vile tutatamani sana tuzungumze naye kuhusiana na namna na taratibu ambazo zimewekwa na dini ya Kiislamu hasa kwa mwanamume mmoja kuoa wanawake zaidi ya mmoja. Na pia tunatamani atufahamishe hapa kuhusiana na namna gani kipi kikitokea mwanamume anaweza akashauriwa kuongeza mke wa pili au akaongeza mke wa tatu mpaka wa nne kwa taratibu ambazo zipo za dini ya Kiislamu. Utaratibu huu uliowekwa ya kwamba mume anaweza akaoa mke zaidi ya mmoja, ilikuwaje mpaka ikawa hivyo na ni sifa zipi zinamfanya mwanamume aweze kuongeza mke mwingine?
Asante. Nukta kubwa sana miongoni katika nukta ambazo ina utamu na ina uzuri sana kutokana na wakati tuliokuwa nao. Wakati tuliokuwa nao, ukionekana umeongeza mke zaidi ya mmoja, kwanza watu wanakucheka na wengine wanakuona kana kwamba we kama mshamba fulani hivi au kama yani vipi. Lakini leo hii hebu nikuulize ndugu yangu Kelvin Nyorobi, kuna mtu akiwa anaonekana kila siku anabadilisha, leo ana huyu, kesho ana yule, kesho kutwa ana yule, watu yule wala watu wanaona kawaida tu, lakini huyu aliyofanya jambo zuri anaonekana eti kafanya kitu kibaya. Hebu tukae uzuri hapo tupate weledi. Bila shaka Uislamu umeonyesha thamani ya kumjua mwanadamu ambaye ni mwanaume na mwanamke, ukamtukuza mwanaume kwa sababu mwanaume ana matamanio makubwa sana. Ndio maana Mwenyezi Mungu akajalia mwanaume kuweza kumiliki wake wanne kama atakuwa ana uwezo. Uwezo wa kwanza kabisa ni uwezo wa kinguvu, sio uwezo wa kuwa na fedha wa kuwalisha. Uwezo wa nguvu. Unawezekana ukawa umeoa wake wanne au kuna mtu ana mke mmoja lakini hana nguvu. Sio, umeelewa? Uwe na nguvu, una uwezo wa kuwamiliki. Nguvu yenyewe manake kuweza kuwaingilia au wake. Ndio nukta ya kwanza, manake mke kwako aje tu kuangalia TV. Kuna jambo maalum amelijia jambo hilo. Maanake je, linawezekana jambo hilo kwako? Na Mwenyezi Mungu namna alivyotutazama sisi wanadamu ambao hususan wanaume, akatazama akaona hawa wanaume hawa huwa wana matamanio sana. Tatoa mfano. Inawezekana kuna mtu hapa leo hii mmekaa kijiweni. Kukaa kijiweni vijana wanasema akapita mtu. Kila mtu macho pale atafanya nini? Yatamtoka. Ndio kawaida ya mwanaume, atashtuka kwanza kufanya nini? Kutazama. Maana yake kule kushtuka mwanaume huyu apite mwanamke mwingine tena, pia atafanya nini? Atashtuka tena kufanya nini? Kumtazama. Maana yake huyu ana matamanio. Ndio maana Uislamu na dini ya Kiislamu ikamwekea mwanaume kama anaweza aoe wake wangapi? Wake wanne. Kwa kutazama nini? Kwa kutazama kile ambacho anachotamani. Kuna mwanaume leo akimtazama mwanamke jicho lake kampendea hilo. Kuna mwingine anampenda mwanamke kwa unene, kuna mwingine anapenda hips, kuna mwingine anapenda mguu. Yani kila mmoja ana kile ambacho fanya nini? Anachokipendelea. Ndio maana akawekewa utaratibu wa kufanya nini? Wa kuoa wake wanne. Hili la wake wanne nikupe sasa katika utaratibu ambao kwa nini sisi tumepewa wanne? Tumepewa sisi wanne kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mpaka anakufa wake waliokaeda ni 9. Wake waliokaeda ni 9. Yani hao wanawake wamekaa eda. Mtume kafa, manake mtume amekufa, wake wa 9 wamekaa eda. Sisi tukapewa wanne. Kwa nini tumepewa wanne? Kwa sababu kuna jambo. Jambo lenyewe kuonekana kwamba hawa wana matamanio sana, na leo hii uchafu umeenea sana. Laiti kama wanaume leo tungekuwa tunaoa wake zaidi ya mmoja mpaka kufikia hao wanne, dunia ya leo ingekuwa imetulia sana. Uchafu na hawa madada ambao leo wanaonekana madada poa wangepungua.
Kwa sababu mwingine anafanya anataka stara, anadhikika tu kwa njaa, lakini kama atapata stara atafanya nini? Atatulia na maisha atafanya nini? Yatakwenda. Lakini leo inaonekana kama ni kitu ambacho cha mchezo. Hapana. Narudi ndani ya Al-Qur'an Al-Karim katika surati An-Nisa aya nambari 2, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fankihu ma taba lakum, oweni kile ambacho mnachokipendelea. Yani kila mtu anacho ambacho anachofanya nini, anachokipendelea. Lakini mnakioa wapi? Minan nisa'i, kwa wanawake. Hicho mnachokipendelea kipo kwa nani? Kipo kwa wanawake. Mathna, wawili, wa thulatha, wa ruba, wawili, watatu, wanne. Sio, umenielewa? Wawili, watatu, wanne. Maana yake Qur'ani imethibitisha mwanamume mmoja anaweza kumiliki wake wanne. Imemthibitishia jambo hilo. Sasa fa in khiftum alla ta'dilu fawahid, ikiwa sasa ana uwezo yeye, maana yake ana uwezo wa kuweza kuwamiliki, basi atakaa na huyu na mke mmoja ambaye kama mama mzazi, lakini mke wa mke atakaa na mke huyu na mke mmoja, lakini maana yake amepewa wake hawa, amepewa wake wanne, kama atakuwa na uwezo wa kufanya nini, wa kuweza kuwamiliki. Namna gani leo hii hapa tunaweza kidogo tupate ufumbuzi? Kuna mtu anaweza akahisi kwamba kuwamiliki wanawake ni kuwamiliki katika mavazi, maradhi na nini. Sawa, ni miongoni katika mambo muhimu sana, lakini nikwambie brother, nukta miongoni katika nukta. Hivi mke hata kama atakuwa anakula ndani, alafu ile mipango madhubuti haipatikani uzuri, hichi chakula kitakuwa kina thamani? Maana yake hakitokuwa na nini? Hakitokuwa na thamani. Lakini ikiwa mtu kama anapata haki yake kwa ukweli, hata hicho chakula kwake, hata kama akila ugali na muogo, ugali tu na akasema leo anakula ugali na mlenda, huyu nafsi yake imefanya nini? Imetulia. Nikupe kisa kidogo miongoni katika visa muhimu sana. Yuko mmoja miongoni katika masahaba. Huyu sahaba mkewe alilalama kwa Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa arda, kipindi ambapo Mama Aisha anatoa darsa. Huyu wakati anatoa darsa Mama Aisha, huyu mke mwingine kakaa kule pembeni. Wenzio anapata darsa hivi, yeye kakaa kwa pembeni, yani kajitenga. Kumesomeshwa darsa, Mtume akapita akamwona yule kakaa pembeni, akamuuliza baadaye, akamuuliza Mama Aisha, yule wa nani yule? Mke wa nani? Akamwambia mke wa fulani. Akamuuliza mbona kajitenga peke yake? Akaambia muulize sahaba yako yupoje na yeye. Alipoulizwa yule sahaba alikuwa anashughulika na mambo ya ibada tu. Yani masala ya mke hakuwa anafanya nini? Anashughulika nayo. Hakuwa anampa haki yake. Mwisho wa siku Mtume akaambia hapana, mpe haki yake. Uwezi amini yule bibi alipopata haki yake, kesho darasani yeye ndo nambari moja, yuko mbele. Anasikiliza kwa umakini kwa sababu amepata nini? Amepata haki yake. Maana yake mtu huyu leo hii akipata haki yake inayostahiki, mambo yanakaa uzuri. Lakini leo nikumbie ndugu yangu, wako wake leo hii wengi miongoni mwao msomi mzuri, mfanyabiashara mzuri, yani yeye mwenyewe anajiweza, anahitaji kustiriwa tu kwa maana ya kuhifadhiwa. Hawa tumeruhusiwa kufanya nini? Kuwastiri. Manake inawezekana dhana ya mtu mwingine kuoa kana kwamba yani anawaza yani labda uoe mwanamke labda maskini sana au fakiri sana ili mkaanza kutengeneza maisha. Hapana, hata yule ambaye ana fedha anatakiwa afanye nini? Anatakiwa aolewe, kwa sababu ukimpata huyo naye pia atafanya nini? Atakuwa umemstiri. Kuna mambo sasa yatafanya nini? Atakupushi na maisha yatafanya nini? Yataenda. Ile kodi ya meza kuna wakati hutoacha, kwa sababu kuna jambo wewe unamtekelezea. Kodi ya meza anasimamia yeye. Si tumeelewana? Sasa hawa maana yake nao wasiolewe waachwe? Hapana, nao wanatakiwa waolewe, wahifadhiwe. Mtume alimuoa Mama Khadija. Mama Khadija alikuwa na fedha. Mtume akaja akafanya nini? Akaja akamuoa. Na Mama Khadija huyu akawa mtaratibu na mpole kwa nani? Kwa mume wake, kwa sababu alikuwa anataka nini? Anataka heshima, anataka naye kuhifadhika. Laiti kama leo hii sisi Waislamu, sisi wanaume, manake kama unaweza stahili kabisa kusimama na wake wanne, maana yake humo ndani ya wake wanne, kama tutatazama uzuri, ndugu yangu, kuna mke leo hii ana kizazi, Mungu amemjalia, ana nini? Ana kizazi, anaruhusiwa kuoa, na Mtume ametuelekeza tazawadul wadud, tuwaoe wanawake wenye vizazi. Lakini kuna mke mwingine hana kizazi, huyu naye asiolewe? Lazima naye pia afanye nini? Aolewe ili aweze kufanya nini? Aweze kustiriwa. Na huyu mwenye kizazi naye pia afanye nini? Aolewe. Lakini kuna mwanamke leo mjane, Wajane pia wasiolewe? Wanatakiwa pia wafanye nini? Waolewe ili waweze kufanya nini? Waweze kustiriwa. Lakini kuna mtoto yatima, kuna binti wa kiyatima, inawezekana yatima kaachiwa mali kwao, anatakiwa aolewe ili huyu mume aweze kufanya nini? Aweze kumsimamia na kumuongoza katika mfumo uliokuwa mzuri. Ukiwajumuisha hao ndio unapata wake hawa wake wanne ambao tumeruhusiwa katika mfumo wa sheria kuweza kuwamiliki.
Najua kwamba we ni mfuatiliaji mmoja mzuri sana wa masuala ya mitandao na kujifunza pia na kuona vitu ambavyo vinaendelea. Hapa karibuni na siku si nyingi sana, kuna mtu maarufu sana amesikika ameongeza mke wa nne. Kutoka kwa mke wa tatu sasa akaongeza mke wa nne. Maneno yamekuwa mengi sana mtandaoni, wengine wakimshutumu kwa kauli nyingi tofauti tofauti. Suala hili wewe naamini umeliona na unalizungumziaje hasa?
Kwanza kabisa mimi nimpe hongera na nimwambie Mungu ambariki na Mungu amtilie nuru na Mungu ampe ithibati ya hali ya juu sana katika kuwaongoza katika mfumo uliokuwa mzuri. Yani hili kwangu mimi ni kubwa, maana yake kuweza kufanya kitu ambacho kikubwa sana katika vitu vikubwa. Asikwambie mtu brother, kumstiri mke ni kitu kikubwa sana. Wanawake hawaone hivi hivi wanavyotembea nje, lakini mwanamke ili apate thamani na heshima ni kustiriwa, maana yake awe na mume. Akiolewa ndio anafanya nini? Anakuwa amepata thamani, amepata heshima. Utakumbuka tukio miongoni katika tukio tulikaa mimi naye siku miongoni katika siku tukimzungumzia yule ambaye alikuwa amejitokeza anatafuta nini? Anatafuta mtu wa kumstiri, naye aonekane ana thamani, ana heshima. Maana yake ndoa ni kitu kikubwa sana. Ikiwa watu wanajitokeza, wako wangapi leo? Ikiwa sasa mtu katokea leo kasema mimi namiliki, alhamdulillah, wanne tena Sheikh, maana yake ni jambo kubwa miongoni katika mambo makubwa. Anatakiwa apongezwe ndugu yangu huyu, kila wakati malaika wanamzungukia kwa jambo hilo alilofanya. Wewe ambaye leo hii unakasirika, maana yake malaika wanakucheka wewe na kukuona wewe ni mtu gani. Ikiwa jambo Mungu amelikubali, mtu kalifanya, alafu wewe unalisema wewe alifai, hapana. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni miongoni katika watu ambao walikuwa wakiisimamia sunna hiyo. Maana yake kulifanya jambo hilo kwa huyo ni kufanya jambo kubwa miongoni katika mambo ambao ni katika utaratibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na anapata malipo na anapata thawabu. Na niseme yeye ni mwanaume wa kweli kabisa, jemedali hasa kwa kufanya jambo hilo. Maana yake ni jambo kubwa sana, si jambo rahisi rahisi, hususan ukijua vitimbi vyao. Hao wengine hao wanaosema hivyo maana yake ni wanajua vitimbi. Ikiwa mtu anaweza hasa kuvimiliki, alhamdulillah, Mungu ampe nguvu, ampe heshima na ampe thamani kwa kufanya kitu kikubwa miongoni katika vitu vikubwa sana.
Labda kwa kumalizia, Sheikh, umeongea mambo mazito kweli kweli. Una jambo lolote pengine la kuweza kumalizia kuhusiana na swala hili? Aidha kwa kuwaasa vijana namna ya kuenenda na namna ya kumpata mwenza aliye bora, na hata katika imani yako ya Kiislamu katika kuongeza wake.
Kuhusiana na kuhusia kile ambacho alichokifanya huyo ambaye amefanya katika kutekeleza yale ambayo yalikuwa mazuri ya kufanya wake wanne. Ndugu zangu, ni sunna kubwa sana miongoni katika sunna kubwa sana. Kulifanya jambo hilo ni jambo bora sana. Tusifurahi madada zetu kila siku wanazidi mjini, mpaka uchafu kila siku wanaufanya. Kuufanya uchafu ni kwa sababu wamekosa kustirika. Laiti kama angempata mtu akamstiri, maana yake atayastiri yale yake ya ndani. Akiyastiri yake ya ndani ni kumuoa. Mwanamke akiolewa, brother, ndo anapata heshima. Mwanamke kama hajaolewa anaonekana kama mpita njia tu, au kama kwa maneno mengine machafu. Ukifanya jambo hilo umefanya jambo zuri miongoni katika mambo mazuri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakubarikia, na Mwenyezi Mungu atakupa kheri na atakupa baraka zilizokuwa nzuri. Na wale wenye kucheka na kuona nini, wajue kabisa wanacheka jambo zuri. Yani mwenye kulicheka jambo zuri maana yake anafurahikia ubaya, maana yake ule ubaya utampata yeye mwenyewe.
Nikushukuru sana, asante sana Ahmed Kandauma. Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, nimepiga story na Ahmed Kandauma, amezungumza mambo kadhaa kibao kweli kweli kuhusiana pia na jamaa ambaye watu wengi mnamfahamu, ambaye amezungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba kaongeza mke wa nne na wengine wamebeza kwa namna moja ama nyingine, lakini shekhe amesema mtu huyu kafanya jambo jema sana kwa mujibu wa kinywa cha Shekhe Ahmed Kandauma. Nikusi subscribe hapo chini, Ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata notification, lakini pia kwa kila habari ambayo inapandishwa hapa Mwanahalisi, basi wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata habari hizo. Mimi ni Kelvin Nyorobi, nyuma ya kamera ni kijana anachipuka machachari kwelikweli, anaitwa Moteru. Mungu akubariki sana.